La parachichi katika mkoa wa Kagera umeongezeka na kufikia wastani wa tani 9,800 kwa mwaka 2023 mwaka 2024. Na hii ni ongezeko kutoka tani 1,990 kwa mwaka 2018 2019, na ni sawa na ongezeko la 20%. Halmashauri inayoongoza kwa uzalishaji wa zao la parachichi ndani ya mkoa wetu ni halmashauri ya Ngara, ambayo hii inazalisha kwa zaidi ya tani 5,000 kwa mwaka. Uzalishaji huu umewezesha halmashauri ya wilaya ya Ngara kukusanya jumla ya shilingi au mapato ya shilingi milioni 600 hadi kufikia robo ya tatu ya mwaka 2024/25. Kwa robo ya mwisho inawezekana wamefikia zaidi ya kiwango hicho. Kwa unaweza ukaona namna ambavyo zao hili linatengeneza fursa ya kipato, si kwa wawekezaji tu na wazalishaji, bali pia kwa halmashauri, na hivyo kuweza sasa kuifanya halmashauri yetu kujenga uwezo wa kutoa huduma kwa wananchi kutokana na zao la parachichi. Kwa sisi wa Muleba tunaweza pia kuongeza pato la halmashauri yetu na kuiongezea uwezo wa halmashauri yetu katika kutoa huduma kwa wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Muleba kupitia zao hili. Kwa uwekezaji ulioanzishwa hapa, naiona halmashauri ya wilaya ya Muleba nayo ikiingia katika kundi la wanufaika wa zao la parachichi. Kwa hiyo niwapongeze wawekezaji wetu na nitoe rai kwenu kuongeza kasi ya kuwashirikisha wananchi kama sehemu ya wazalishaji wa zao hili. Sasa hii kazi haiwezi kufanywa na BIG peke yao. Halmashauri sisi pia ni wanufaika. Nimesema hapa halmashauri ya wilaya ya Ngara imekusanya kiasi gani kutokana na zao hili. Kwa hiyo sisi pia tushirikiane. Na bahati nzuri mkurugenzi, wakati unatambulisha hapa umewatambulisha maafisa ugani walioko ngazi ya kata, walioko ngazi ya kijiji, tuwatumie katika kutengeneza hamasa kwa wananchi ili washiriki katika uzalishaji wa zao hili, kwa sababu kilichoko hapa ndugu zangu wana Miyenje si uwekezaji tu, kilichoko hapa ni pamoja na maarifa.
Tuliamua kuwekeza kwenye kilimo cha parachichi takriban miaka 5 iliyopita. Changamoto za awali wakati wa kuanzishwa kwa mradi huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupata ardhi ya kukodi kulituchukua muda na juhudi nyingi. Wadau wengi waliweka juhudi zao ili kufanikisha jambo hili. Ekari 75, ekari 50 katika kijiji cha Muyenje na 25 katika kijiji cha Buyaga. Tunatarajia mavuno ya kwanza rasmi kutoka ekari 13 tulizozipanda mwanzo, ambapo tutatarajia kuvuna mwezi Agosti mwaka huu, na ekari nyingine 25 zitaanza kuvunwa kuanzia mwaka ujao. Mpaka sasa tumewekeza kiasi cha shilingi milioni 296 kwenye mradi huu. Matarajio yetu ni kuendeleza jumla ya ekari 1000 katika kipindi cha miaka 10 ijayo. Tumeweza kuchangia maendeleo ya jamii kupitia corporate social responsibility kwa kuchangia ujenzi wa shule ya kijiji cha Muyenje na kodi ya pango la ardhi inayosaidia katika ujenzi, iliwahi kusaidia katika ujenzi wa ofisi ya kijiji, na tuliwahi kuchangia mbio za Mwenge na ujenzi wa barabara inayopita katika vijiji vya Buhaya na Muyenje.